Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota, tuko Kigamboni, kata ya Mji Mwema, mtaa wa Kisota, tuko jirani na shule ya Genesis. Nichukue kukualika kwenye kipindi hiki kinachoanza kila siku saa 12 alfajiri kinachosema Amka na Bwana au Anza na Bwana. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, tunatafakari neno shukurani na sadaka ya shukurani kwa pamoja. Tulisema shukurani ni maneno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema uliotendewa. Shukurani ni maneno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema uliotendewa. Uliotendewa na nani? Unaweza ukawa umetendewa na wanadamu wenzako, rafiki zako, wazazi wako, watoto wako, jirani zako, mtu yoyote. Lakini unaweza ukawa umetendewa na wema. Na mimi nikasema natafakari na wewe juu ya Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo tunapotoa shukurani, tunaonyesha maneno au ishara ya kuridhika na jinsi Mungu anavyotufanyia, anavyotutendea kila siku. Haijalishi kuna mambo yaliyo kinyume na sisi yanayoinuka kwetu, yote hayo yatupasa kumshukuru Mungu. Sasa kipengele cha pili ninatafakari na wewe, kwa nini tunashukuru? Kwa nini tunashukuru? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tunashukuru sisi kama wanadamu mbele za Mungu kila siku, kila wakati, kila saa, kwa sababu Mungu alitupenda sana. Mungu alitupenda sana. Ndio maana tukisoma Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanaye wa pekee, kila mwaminie asipate kupotea, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunashukuru mbele za Mungu, tunakwenda mbele za Mungu kushukuru, kusema asante, kurudisha sifa zetu mbele za Mungu, kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu, kwa sababu Mungu ametupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu alitupenda, kama ambavyo nilivyosema kusema Wathesalonike wa pili hiyo 13:17, alitufanya kuwa washirika wa neema yake. Kisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 4, alitufanya kuwa washirika wa neema yake. Kwa hiyo Mungu kutufanya kuwa washirika wa neema yake, hilo ni jambo mojawapo linalotusukuma ukiwa na uelewa, ukiwa na utambuzi wa kiroho, kumshukuru Mungu kila siku, kwenda mbele zake kusema asante. Anasema anatupa amani au ametupa amani. Amani maana yake tunakuwa na utulivu kwa sababu tuna amani, hakuna mashaka, hakuna shida. Kwa hiyo ndio maana tunashukuru Mungu ametupenda, ametupa amani. Kwa hiyo tumekuwa na utulivu, katupa upendo ambao hatukuwa nao, akatushirikisha katika huduma, akatushirikisha katika huduma yake ya Injili. Kisoma Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 11 na Wafilipi 1 mstari wa 3 hadi wa 5, akatushirikisha katika huduma yake ya Injili. Hatukuielewa Injili, hatukuifahamu Injili, ni yeye tu ndiye aliyetushirikisha, na ndio unaona hata sisi tumepata neema ya kukaa hapa tunarusha ujumbe huu kwa njia ya mitandao. Kuna watu wanaacha muda wao, wanaamua kuishirikisha Injili watu wengine ambayo na Yesu ametushirikisha. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ni kwa nini tunatoa shukurani? Kwa nini tunasema Mungu asante, Mungu wewe ni mwenye nguvu, kwa matendo yake mema, wema wake anaotutendea, jinsi alivyotushirikisha, jinsi alivyotupa matumaini, alivyotupa amani, alivyotupa upendo kwenye maisha yetu, akatuchagua, yatupasa tumshukuru Mungu. Ndugu mpendwa, chukua tu kipengele kwamba Mungu amekupenda kwenye hii Yohana 3 mstari wa 16. Amekuchagua akakushirikisha. Kwa nini hakutaka kushirikisha wanyama, kakushirikisha wewe injili yake? Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, tunayo sababu ya kuendelea tukiwa hai kumshukuru Mungu kila siku na kusema asante. Nami tena nikuombee kwamba Mungu, tazama watoto hao wanaotutazama, wanaotufuatilia, wanaotuangalia, wanaopata neema ya kujifunza neno lako kupitia mafundisho haya ambayo tunayatumia kwa muda mfupi sana. Lakini Mungu, kwa kuwa ni series, tunaamini anayetufuatilia mwanzo hadi mwisho lazima apate kitu cha muhimu kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mungu, endelea kutufunika na neema yako, endelea kutuwatamia na neema yako, endelea kutulinda na neema yako, endelea kututetea na neema yako, endelea kutuongoza Bwana katika maisha yetu, tuendelee kukuinua na kukutukuza na kukusifu na kukuabudu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, mtoto wa Mungu ukafunikwa na damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amen.